Asante sana. Lakini kabla ya kusema nini ambacho nimekipokea au kimetokea siku ya leo, ni vishukuru vyombo vya habari vyote, wanahabari nyote kwa kunipa fursa na nafasi katika vipindi vyenu mara kadhaa ambapo nilikuwa nahitaji kwa ajili ya kuwaeleza wanayanga ni kitu gani nitakwenda kuwafanyia. Lakini labda pia niseme kwa ujumla, haukuwa uchaguzi rahisi, ulikuwa uchaguzi mgumu, uchaguzi wa kwanza kwa kutumia katiba mpya. Chaguzi zote za Yanga zilizopita ilikuwa wanapiga kura wanayanga wote, lakini mara hii kulikuwa kuna wajumbe maalum ambao wanapiga kura katika uchaguzi huu, na wengi ya wajumbe hawa walikuwa ni wajumbe wapya katika uchaguzi huu. Kwa hiyo haikuwa kazi nyepesi, haikuwa kazi rahisi. Na kipi ambacho nimekipokea au kipi ambacho nakiona kwenye uchaguzi huu? Wanayanga wameelewa ambacho nilikuwa nawaambia, lakini pia wametambua na kuthamini uwezo wangu na kwa kile ambacho nimekifanya ndani ya Yanga. Lakini kubwa ni kwamba wamenipa imani, wamenikopesha imani wanayanga, na mimi ahadi yangu kwao nitailipa imani hii, na wategemee ahadi ambazo tumewapa nasi tutakwenda kuzitekeleza. Ahadi ya uwanja ni ahadi ambayo tutaifanyia kazi na ndani ya kipindi ambacho tumeahidi tutaitekeleza.
Ulikuwa unapambana na Suma Mwaitenda ambaye katika uongozi uliopita ulikuwa naye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga. Ulikuwa ni ushindani wa aina gani na way forward kati yako wewe na Suma Mwaitenda itakuwa ni sura ipi?
Labda nirejee kidogo kwenye kumbukumbu na niweke kumbukumbu sawa. Suma pia tulishiriki uchaguzi wa mwaka 2019 akigombea nafasi ya kamati ya utendaji na mimi pia nikigombea nafasi ya kamati ya utendaji. Kwa hiyo ni mpinzani ambaye nilikuwa namjua na nilikuwa najua kwa namna gani uchaguzi huu utakuwa mgumu, kwa sababu najua uwezo wake, najua anapojitoa ndani ya Yanga huwa anaweka moyo na akili yake yote ndani ya Yanga. Ameitendea Yanga mambo mengi mazuri na makubwa, lakini uchaguzi ni uchaguzi. Kila mtu anakuja na mipango yake na ni jinsi gani anavyokwenda kuuza ajenda zake kwa wanachama. Niwashukuru wanachama wa Yanga kwa kuniamini, kwa kunipa kura zaidi ya mara mbili ya kura ambazo mpinzani wangu dada Suma amezipata. Lakini kwa ujumla mshindi ni Yanga. Yanga ndio ambayo inakwenda kufaidika na hili. Zile kambi za uchaguzi sasa zimekwisha maliza kazi yake na sote tunarudi katika kujenga timu moja, timu ya Yanga.
Sasa rasmi wote kama unavyosema mnakujenga timu moja, labda ushiriki wako wewe na aliyekuwa mpinzani wako utakuwaje sasa?
Ushiriki wangu sasa hivi focus yake ni Yanga, na naamini na yeye atakwenda kutafakari pale tutakapomhitaji atakuwa yupo tayari kuungana mkono nasi, na kama mmemsikia Mheshimiwa Rais wa Young Africans Sports Club amesema katika nafasi mbili za uteuzi ambazo zipo kikatiba, basi nafasi moja tumeitenga kwa ajili ya mwanamama. Yawezekana akawa ni yeye Suma Mwaitenda kama atakuwa yupo tayari kurejea katika kamati ya utendaji kwa ajili ya kufanya kazi nasi katika shughuli hii kubwa na ngumu ya kwenda kutekeleza mipango na ahadi ambazo tumezitoa kwa Yanga, lakini kwenda kuijenga upya Yanga ambayo leo sasa rasmi tunaanza mabadiliko ya Yanga kwa kutumia katiba, tunaanza kazi kwa kutumia katiba hii mpya ya mwaka 2021.
Ni jambo lipi kubwa ambalo litaendelea kuishi katika moyo wako kutokana na tukio hili la leo?
Imani ambayo leo wanayanga wamenipa ni kubwa sana. Nimefanya kampeni katika kipindi kifupi sana, lakini pia muda wa kampeni ulikuwa mfupi sana, ni siku 5. Kwa uchaguzi wa timu kubwa kama ya Yanga, siku 5 ni chache sana. Ilibidi kutembea usiku na mchana na kutembelea matawi, lakini pia kuwatembelea nyie wanahabari ili tuweze kuufikisha ujumbe wetu kwa haraka kwa nchi nzima. Ilikuwa hakuna kulala, hakuna kula.
Nipo na timu yangu hadi muda huu, tokea siku ya Jumanne tumekuwa pamoja, tunaachana usiku kwa ajili ya kila mmoja kwenda nyumbani kubadilisha nguo, na tunakutana tena asubuhi kwa ajili ya kuanza upya kazi. Kwa hiyo ni imani kubwa sana kwa kipindi kifupi tulichoweza kuzungumza nao na wao wakatuelewa, na leo wametupa ridhaa ya kuwatumikia, na sisi ni wajibu wetu kuhakikisha sasa mimi kama makamu wa rais wa Yanga nakwenda kutekeleza yale ambayo nimewaahidi, lakini kwenda kuhakikisha mipango ambayo rais wetu ameieleza tunaisimamia na kuitekeleza, ikiwezekana kabla ya muda ule ambao tuliusema nayo imekamilika. Asanteni sana.